Ladies and gentlemen, ninawasalimu nikitumai kwamba mupo salama. Kivyangu kama Mr. Eagle Ezra, siko salama kutokana na yale ambayo nimeweza kuyaona kwenye mitandao ya kijamii na nikaona ni heri niweze kuyaleta hapa tuyazungumze. Kwa takriban ya wiki tatu, vijana wa Gen Z wamekuwa wakiandamana hapa nchini. Lakini kitendo cha siku ya leo kimeweza kuvunja roho yangu. Vijana hawa wanapigania haki ya Wakenya wote, wala sio haki zao. Iwe polisi, iwe jeshi, iwe askari, iwe raisi, iwe MP, vijana hawa wanawapigania haki zao. Sasa basi, ladies and gentlemen, hii leo tarehe 2 Julai mwaka 2024, vijana hawa waliweza kurudi kwenye streets baada ya Rais Ruto kuwadanganya kwamba ameweza kuondoa finance bill ya 2024-2025, but kitu ambacho wameweza kurealize ni kwamba bei za bidhaa zimeweza kuongezeka madukani. Sio mchele, sio unga wa kupika, tayari vyote vimeanza kuongeza bei. Sasa vijana hawa wanaandamana wakitaka President Ruto aweze kuenda nyumbani because ameweza kushindwa kufanya kazi. Kama kawaida, vijana hao wa Gen Z wao hawataki maandamano ya vurugu. Maandamano yao ni ya amani. Vijana hawa wakaanza maandamano yao jijini Nairobi ya amani. Na kama ilivyo kawaida ya madaktari, na wao walikuwa wametangaza kwamba watapeana huduma kuelekea kwa wale wote ambao watakuja kuumizwa ama watakuja kuumia kwenye harakati za kuweza kulikomboa taifa letu. Vijana hawa kipindi ambapo walikuwa wanaandamana angalau kuweza kuonekana kwamba hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo serikali hii inawaongoza Wakenya, afisa wa polisi akaweza kuwarushia wananchi tear gas. Wengine katika kukurukakara ya kuweza kukimbizana wakaumia. Kwa bahati nzuri kulikuwepo na gari la huduma ya kwanza, yani first aid. Umeweza kunielewa hapo? Yani madaktari wale ambao wanapeana huduma ya kwanza pamoja na matibabu, wakaanza kuweza kuwapea wananchi matibabu. I'm speaking what I've seen. But the reg policemen wakaweza kuwafuata wananchi mpaka mahala ambapo walikuwa wanapewa matibabu na maafisa wa madaktari. Wakaanza kuwamiminia tear gas kuelekea kwa hema ambalo wananchi walikuwa wanapata first aid. Wengine waliweza kuumia kipindi ambapo ilikuwa ni kukurukakara ya kuweza kukimbia. Kulingana na daktari ambaye nimeweza kumsikiza akizungumza kwenye mitandao ya kijamii, wanasema kwamba kuna watu ambao sijui ni wawili ama mmoja ambao wameweza kupoteza maisha, but serikali haijaweza kuripoti. But sasa this courageous mom aliweza kumwendea afisa wa polisi na kuweza kumuuliza hivi, mbona mnawatwanga wananchi na tear gas hadi kipindi ambapo tunawapea huduma ya kwanza? Alafu the stupid policeman, I'm calling him or her the stupid policeman, anamjibu eti kwamba tutazidi kuua wengine. Yule daktari aliweza kudondokwa na machozi. Kitendo hicho kimeweza kunighadhabisha. That is the act of stupidity. Act of stupidity. Afisa wa polisi kazi yake ni kuweza kuchunga maisha, aweze kuhakikisha kwamba wananchi wanaandamana, sio eti kuweza kuleta matatizo yake ya nyumbani kuja kuwatwanga wananchi tear gas na kuweza kuwamiminia risasi. Alafu kipindi ambapo daktari ameweza kukuja kwa upole, kuja kukuomba tafadhali, wacha tuweze kuwatibu wale ambao wameweza kuumia because walikuwa wanawapigania mpaka nyinyi. Alafu afisa wa polisi anaanza kukuja kiujinga, anaanza kusema eti kwamba eti tutawaua wengi.
Wakenya wapenzi watazamaji, ni vizuri kweli jinsi ambavyo hiyo afisa wa polisi anarudishia kiujinga kabisa. This is stupidity.
Excuse. Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda tulia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa. Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje? Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini? Na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. Sad, just bad. Bad. Kuna wagonjwa 10 watu wanakufia hapa juu ambulance haiwezi fika.
Karibu tuweze kusonga mbele. Kama wewe ni mgeni, tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription. Endapo nimeweza kutumia lugha mbaya, tafadhali na kuomba uweze kunisamehe. But this act, this response from the policeman is full of stupid. Yani afisa mwenye anatoa matibabu amekuja tu kwa lugha ya upole, ameweza kumwomba tafadhali, tunajua nanyi mnachunga unga, but hawa wananchi walikuwa wanaandamana kwa amani, hawakukuwa wanaharibu mali ya mtu, wanapigania taifa la Kenya, wanapigania tusitozwe ushuru mwingi. But now the policemen, they are saying they are going to kill more. Kama wewe mpenzi mtazamaji umeweza kusikiaje? Huyu afisa wa polisi ameweza kumjibu huyu daktari vizuri kweli? Sio kubaya. Na kuuliza tu swali. Kitendo hicho kimeweza kunighadhabisha. Na ukiweza kuniangalia ni kana kwamba nimekasirika. Na sio vizuri. Ebu afisa wa polisi, ebu jiulize. Kuna ndugu yako accidentally ameweza kugongwa risasi na afisa wa polisi mwingine, utaweza kujihisi vipi? On 25th June, kipindi ambapo wananchi waliweza kuingia parliament, one of those people who were killed by the policemen was the brother to one of the police people wenye walikuwa wanakimbiza wananchi Nairobi. Niliweza kumuona akilia.
Nichukue uniform nipelekee polisi, niwaambie good work done. Good work done. Publicly because of nonsense ya bullets. Good work done. Good work done. Good work done. Publicly. Good work done. Good work done.
You even killing your own. Killing your own. Yes. No. Kill their own. See what the government is doing to you. You're killing your own brothers, your own family members.
And you're a cop, man.
Let's go to Kenyatta Hospital. Let me confirm if it's my blood. Then I just take the uniform off, then give it to police. Let's go. Hello? Hello? Hello, Tata. Mbuya? Mbuya? Mm.
Kuna risasi.
Saa hizi huyu afisa wa polisi alikuwa analia kwa sababu ndugu yake ameweza kuuawa. Lakini angeua ndugu ya mtu mwingine hangeweza kulia, angefurahia. Inaonekana kwamba wameweza kupewa commands from above, shoot to kill. Si ndio? Let me talk to you, our policemen and our police ladies. Tafadhali, wacha kutumika na viongozi muweze kuwaua wananchi ambao wanawapigania. Mnanielewa? Kumbuka kwamba huyo mwenye anawapea commands, damu haitamwagika mikononi mwake. Wewe ndiwe damu itaweza kumwagika mikononi mwako, na hiyo damu ambayo unamwaga haitaenda chini bure, lazima utapata laana. I'm telling you the truth. Afisa wa polisi, I'm talking to you. Remember, hawa wananchi ambao wanaandamana, vijana wa Gen Z, akina mama zetu na akina baba zetu, wanakupigania ewe wa afisa wa polisi. Kumbuka President Ruto aliweza kuteua kamati ikazunguka kote nchini, Wakafanya uchunguzi na upelelezi, wakakusanya maoni kutoka kwa maafisa wa polisi, alafu President Ruto akawadanganya kwamba in 100 days ataenda kuongeza mshahara, ataenda kuwajengea manyumba, mtoke kwa cubes ambazo mnalala, ataenda kupunguza ushuru ambao mnatozwa. Now this Gen Z wameweza kujitokeza wakitaka nyumba ambazo mnalala ziweze kukua advanced, mtolewa kwa cubes. Lakini nyinyi stupid people, some of those people who are stupid, some of those policemen who are stupid, I'm not talking about all the police people. I have good friends who are in police. Unajua nimekasirika by the way, that's why unasikia ni kama ni kana kwamba yani naongea maneno ambayo hayatamkiki vizuri. I have some good friends who are in police na wanajiongoza vizuri, hawatumiki. But we have a few who are stupid. Mnapiganiwa, mtolewa kwa cubes, mnapiga wananchi risasi na tear gas, na mkiulizwa mnajibu kiujinga, si ndio? Hawa wananchi walikuwa wanapigana gharama ya maisha isije kapanda. Hata wewe afisa wa polisi mzuri unaenda dukani kuweza kununua unga, serikali iwezi kakulisha kila siku. Wanapigana usije ukatozwa tax na wananchi wasije wakatozwa tax. Sasa makosa ya huyu mwananchi yako wapi, afisa wa polisi? I'm just asking. Wapenzi watazamaji, baada ya kuweza kumsikiliza huyu mwanadada ambaye ni afisa wa polisi, yani mwanadada ambaye ni daktari ambaye alikuwa anatoa huduma ya kwanza. Kwa radhi, unajua ni vile nimeweza kukasirika, natamka maneno ambayo hayatoki kwa kinywa vizuri. Nimeweza kukasirishwa na hawa wajinga, some of these wajingas ambao ni afisa wa polisi, kama hawa wenye wameweza kujibu hapo. Sio afisa wote ambao ni wajinga. I have a cousin mwenye ni afisa wa polisi na ni mtu mzuri, mtu mzuri tu, but kuna wengine. Okay, ladies and gentlemen, wewe umeweza kuchukuliaje haya majibu ambayo afisa wa polisi anamrudishia daktari? Ameweza kumrudisha vizuri ama ameweza kumjibu kiujinga? Sitaki nikule mengi, maandamano bado yatazidi kuendelea hapa nchini. Tupatane kwa kanda ijayo.